Ina umuhimu wake na sisi ndio maana tumechukulia very serious, na ndio maana tunaomba hata uongozi tupe kambi ya wiki moja tuweze kuwatambua wachezaji, kujua nguvu yetu itakuwa vipi. Haitowahusisha wachezaji wa nje kwa maana ya kwamba professional players hawatahusishwa katika hii mazoezi ya wiki moja. Wao watahusishwa moja kwa moja kwenye mechi, wakati wa mechi ya Nigeria. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na wachezaji ambao ni wote wako loko wa nyumbani ambao wako kwenye vilabu vyao.
Wachezaji walioitwa kikosini ni walinda mlango Deogratus Munish Dida, Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya. Walinzi ni Oscar Joshua Fanueli, Kelvin Patrick Yondani, Mohamed Hussein Tshabalala, Juma Abdul Jafar na Erasto Edward Nyoni.
Pia kundini Simon Msuva kutoka Young Africans, naye kiwango chake kimekuwa kizuri katika mechi za karibuni. Tumemchukua chipukizi Joseph Mahundi kutoka Mbeya City, chipukizi mwingine Jamal Mnyate ambaye alikuwa Mwadui, tunasikia sasa yuko Simba, Ibrahim Ajib kutoka Simba, John Bocco kutoka Azam. John Bocco atakuwa kaimu captain kwa sababu yeye ni vice captain. Kwa hiyo kwa kuwa captain hatakuwepo, kwa hiyo ataendelea kukaimu kwenye nafasi yake, na Jeremia Juma kutoka Tanzania Prisons. Kwa hiyo hiki ni kikosi cha wachezaji 24 ndio watakaotakiwa kuripoti tarehe 31 mwezi wa 7, lakini barua rasmi zitatumwa kwenye vilabu vyao ili wapate ruksa kutoka kwa uongozi wa vilabu vyao.
Mchezo baina ya Taifa Stars na Nigeria utapigwa kati ya Septemba 2 au 3 huko Nigeria. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.